Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu ambaye unaendelea kututazama kila itwapo leo. Wananaso, leo tumeamua kuingia rasmi, kuingia miguu miwili mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Ikumbukwe pia hii ni Naso TV, tukiwa hapa hapa maeneo ya Kilwa, tukiwa tumefuata zile historia za Kilwa zinaendaje endaje, kwa sababu tumeadhimia au tumefuatilia katika ufuatiliaji mwingi sana kwamba Kilwa ni sehemu ambayo ina historia kubwa sana. Sasa na wenye Kilwa yao tumewakuta hapa na tutazungumza naye masuala mawili matatu. Tumekuta shekhe hapa. Shekhe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Unakwenda kwa jina gani shekhe?
Mimi naitwa Ramadhani Abdallah Makenzi.
Ramadhani Abdallah Makenzi.
Ndio.
Sawa. Wewe ni mwenyeji hasa wa Kilwa?
Mimi mwenyeji wa Kilwa, nimezaliwa katika mji wa Kilwa Kisiwani, kisiwa ambacho kiko Masoko bandarini, ukivuka unaenda Kilwa Kisiwani. Mji wa historia ambao una athari ya historia ya Uislamu na athari ya zamani, kwa ni mji wa zamani Kilwa Kisiwani.
Mashallah, na hicho hasa ndo tulichokifuata sisi kukidadavua kwamba hiyo athari, tunasikia mji una athari kweli kweli wa Kiislamu, mji ambao tukiambiwa kwamba 100% ya mashehe basi 80% wote wanatokea kusini, kwa maana ya Kilwa, sana wanatokea Kilwa. Je, nini asili yake? Nataka kujua hasa hapo. Tuanzie hapo kwanza. Nini asili yake?
Asili yake kuwa miji ile ni miji ya zamani na ilipata bahati ya kufikiwa na Uislamu mapema sana. Na kuonyesha kuwa Uislamu ulifika mapema ni athari kuwa ule mji kisiwa cha Kilwa Kisiwani kwa historia inaelezwa ina misikiti 99 ya wakati huo.
Hiyo wakati huo
Kwa hiyo ile iliyokuwa sasa hivi uliojengwa maana yake ni msikiti wa 100. Sasa sehemu ndogo kisiwa ikiwa na misikiti 100, maana yake athari ya Uislamu ilikuwa ni kubwa na watu wenye elimu ya dini walikuwa ni wengi kiasi ambacho kila mtu eneo lake aliweka msikiti. Kwa hiyo hiyo historia kwa ufupi wanaeleza kuwa Uislamu uliwahi kufika mapema.
Uislamu uliwahi kufika mapema, lakini sasa tuingie huku kwenye usharifu, kwa sababu tangu tumekuja kuna tumekuja kwenye kitovu hasa cha masharifu. Masharifu wengi wanatokea hapa katika wilaya hii ya Kilwa. Kuna siri gani iliyojificha kati ya masharifu na Kilwa?
Masharifu ni kizazi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kuonyesha tu kuwa walifika, wao ndo watu ambao walifika katika miji hii na kuleta dini hii, lakini na kuleta tarika. Lakini sababu waliishi huku, maana yake na kizazi chao kilikuwepo huku. Na haswa pale kisiwani sio sana masharifu, lakini ukienda Kilwa Pande wapo kwa historia ndefu sana. Kwa hiyo eneo hili walikuwepo kwa sababu wao asilimia kubwa ndio ambao walileta hizi dini na kutuletea hii tarika katika miji hii. Kwa hiyo masharifu wanapatikana huku kwa sababu ya kizazi hiko, na bahati nzuri kizazi cha masharifu nasabu yake, ukikutana na sharifu yote nasabu yake atakuelezea kuanzia yeye mpaka kufika kwa Saidina Ali karamallahu wajha. Kwa hiyo lile jambo ambalo la kutunza tarehe ya kizazi chao ndio inawatambulisha kuwa wao wapo na wao ni masharifu. Kwa na masharifu maana yake ni watukufu.
Masharifu maana yake.
Maana yake watukufu, na utukufu wanaopata kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini shekhe, unaona kwamba usharifu huo ambapo asili yake kuu kabisa ni Kilwa, makao makuu ni Kilwa, wengi masharifu wengi wametokea Kilwa kutokana na asili ya dini ya Kiislamu kuwa Kilwa. Unaona mwendelezo unapatikana kwa maana matokeo mazuri, matokeo chanya tangu wazee wetu walivyotuachia asili hiyo. Unaona kabisa kwamba vijana kweli wanaendeleza na usharifu, utukufu ule unaendelea kutukuzika.
Kwa hali ilivyokuwa sasa hivi ni tofauti kidogo na zamani, lakini maendeleo bado yapo kwa sababu yale mambo ambayo wameyaleta ikiwepo dini bado ipo, watu Uislamu upo. Huwezi kumkuta mtu wa maeneo ya Kilwa eti ukamtoa kwenye Uislamu kwa sababu ya kumshawishi kwa hela au kwa kitu. Hata kama atakuwa sio mwenye kuswali wala sio mwenye kujua dini hivyo, lakini anajua thamani ya dini yake. Lakini hali kadhalika tarika ambazo zimeletwa, watu wa maeneo haya wote ukiuliza atakuwa muridi tarikatul Qadiria au muridi tarikatul Shadhilia, hiyo hawezi kukwepa na wala hawezi kumtoa hata kama hajui kile kitu chenyewe, lakini ni jambo lake na analishika. Kwa hiyo uendelezaji wa namna hiyo upo, lakini changamoto tuliokuwa nayo ni ya zama tu, kuwa ile usomaji wa watu wa dini haupo kikubwa hivyo, lakini athari ipo kwa sababu miji hiyo yote alhamdulillah wazee wameacha vyuo Na watu kutoka miji mbalimbali bado wanakuja, wanasoma, wanachukua elimu, wanaondoka nazo. Kwa hiyo kuonesha athari ya elimu wameiacha na inafanya kazi, bado ipo na itaendelea kuwepo na inafanyiwa kazi kama kawaida.
Moja ya sehemu ambayo kuna hadhara nyingi sana ni Kilwa. Tumetembea sana, tumekwenda Tanga pale kwa Mndolwa, kwa baraka yetu, kwa shekhe wetu, mufti wetu mkuu wa Tanzania. Lakini pia tumekwenda Masange, maeneo ya Dodoma nadhani kule kwa wenzetu wale, napo twarika imeenea sana kule. Lakini tunaambiwa kuwa Kilwa ni sehemu ambayo kuna hadhara kongwe zaidi. Hadhara zimetimiza mpaka miaka 100, miaka 100 na.
Mia na mfano hadhara hii umesikia inafika 100 na kuna hadhara ya Kilwa Pande ishafika miaka 100 karibu, sasa hivi nataka kuingia na 10 na. Kwa hiyo ni hadhara za siku nyingi sana, na ukija kuziona utasema vile zilivyoachwa ndo ziko vile vile, hazina mabadiliko. Lakini ni kuonyesha namna gani watu walijengwa na wakaachwa katika misingi mizuri kiasi ambacho hata dunia ilivyobadilika hawakuyumba na wala hawakutoka kwenye jambo lao. Kwa hiyo ni imefanya kazi kubwa na imeleta athari kubwa, kwa sababu tarika ya mfano wa Shadhili asili Kilwa, lakini leo ukienda mfano mlima wa Lushoto unawakuta muridi wengi na madrasa nyingi, lakini ukienda huko Kondoa utakuta kule vijana wengi waliosoma. Kwa hiyo athari yake imeenea na maeneo mbalimbali na kazi yake inafanyika, lakini kubwa kuwa watu walichoachiwa wanaendelea kukienzi na kukitunza, na kwa sababu ni kitu cha kheri kitaendelea kuwepo, kwa sababu yapo mambo mengine yalikuwa si ya kheri, leo yote hayapo, lakini jambo la kheri lishafika 100 na maana yake itafika hadi miaka 200 mpaka miaka 1000 inshallah.
Shukrani sana, labda tuwekee nukta kuhusiana na huu msimu.